Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for those who are subscribing. For the new subscribers, feel much welcome. And if this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing. And so guys, tuko hapa tuongea about let us talk today about this church. Sababu guys, nikiangalia ni kama siku hizi makanisa imekuwa ni kama a marketplace ama ni kama a place, ni kama yani siku hizi makanisa imekuwa ni kama place watu wanajificha ndio waweze kutenda yale maovu wakiwa pale, sababu watu wamekuja kujua that ukiona kanisa unafikiria ni Wakristo wako pale, ukipatana na kanisa unafikiria ni wale watu ambao wanatenda mema wako pale. But let me tell you guys, kanisa siku hizi inaonekana imekuwa ni kama kichinjio. Sababu guys, tukikuja kufuatilia zile churches mingi Senior Dave amekuja kupatana nazo ni zile churches unasikia that watoto wanauzwa, watoto wanauawa, vitu kama hizo. When we come to remember mali Senior Dave akikuja kupatana na Dante, walipatana wakifuatilia mtoto walikuwa wa jamaa fulani, simkumbuki jina, na after that ile church yule pastor akasema that hiyo sio kanisa tu, ile ni biashara fulani ambayo wameweka pale. Yule pastor alikuanga wa Illuminati na alikuwa anatoa watu makafara akiwa kwa ile church. Sasa tumekuja kupatana na huyu pastor ambaye kunasemekana kuwa wameungana na bishop fulani, nayo Senior Dave amepatana na huyu pastor akifuatilia mtoto wa Brian kama venye alikuwa anafuatilia mtoto wa Jerry, ndio akakuja kupatana na yule pastor. Sasa kukuja hapa huyu pastor, by the way, nime like venye ameweza kuconcentrate, ameconcentrate kidogo na akaweza kufichua siri. Akasema that hawa watoto ama hawa watu wanapelekangwa kule, wanaenda kuuawa, wanatolewa viungo za mwili. Mm. But before alikuwa anasema that wanauzwa wanakuwa slaves, kama venye tu huyu mwanamke wake alikuwa anasema, na venye wana pretend hapa kukuwa ati mwanamke ajui. Hawa ni watu wanajua vizuri chenye wanafanya. Hawa ni watu wawili wanafanya hiyo kazi. Hey, sababu huyu mwanamke ni anarisifu watu kwa nyumba, anawapea hiyo dawa kama venye amepea yule mwanamke ambaye tumeona akiletwa. Huyo mwanamke ukimwangalia ni mwanamke very beautiful, lakini anakaa chizi. Hmm? Sababu ya ile dawa ambayo ameweza kupewa. So huyu mwanamke anajifanya kuwa that ajui ni nini bwanake huwa anaendeleza. Anasema that bwanake ni mambo na mashamba ndivyo alimwambia, lakini pale mwanzo alikuwa amesema that bwanake anachukuanga watu wanaenda kuwauza, wanaenda kufanya nini? Kukua slave. Lakini sasa huyu mwanamume naye amesema sio ati wanaenda kuuzwa, ni wale wanaenda wanauawa, wanatolewa viungo za mwili, wanaenda kuuziwa Nigerians. Na hiyo ni kanisa, na kanisa yenye iko na hadi mtu anajiita bishop. Hmm? Hii ni kanisa iko na mtu mwenye hadi anajiita bishop. So watu wengi wamejipandika maneno ya Kikristu, wamejipandika maneno ya mapasta ndio waweze kufanya biashara za giza wakiwa na ile jina ya pasta, ya bishop, vitu kama hizo. Kama venye tu tunaona pia askari wengine, polisi wengine wameweza kujipandika majina ama wameweza kuingia kwa polisi, kwa hiyo kazi ya askari wakavaa zile uniform, lakini kumbe zile uniform pia zenyewe zimeficha mambo mingi sana. Hmm? Guys, nikifuatilia kesi yenye ilikuwa ya Jerry, nifuatilie hii kesi ya huyu pastor saa hii, na nirudi nifuatilie ile kesi ya Grace. Kuna kitu tunafaa kusoma hapa. Kuna kitu watu wanafaa kusoma hapa. Watu wamejificha na majina, magaidi wamejificha kwa majina fulani. Hmm? Aidha wamejificha kukuwa polisi, wamejificha kukuwa mapasta, wamejificha kukuwa mabishop. So that why watu wanaingia kanisani, tunaanza kusikia mtu so and so alikufa, mtu so and so hapatikani, mtu so and so. Mm-hmm. Kumbe ni biashara ziko, kumbe ni biashara zinafanyika pale. Hmm? Angalia hawa na walikuwa target ya huyu mama, ndio huyu mama aache kusema that ajui ni nini huyu bwanake anafanyanga. Target ya huyu mama alikuwa pesa Nyadifu na huyu na Jagi, hii ndawa wakuwe chizi wafungiwe kwa ile room.
After kufungiwa kwa ile rumu wapelekewe bishop. After kupelekewa bishop wafanye nini? Wauawe, watolewe hizo viungo na ziuzwe. So huyu mama aache kuconfuse Senior Dave ama aache kuconfuse watu that ajui ni nini bwanake anafanyanga. Hawa ni watu wawili na wamekula kiapo, wakaingia kwa cult, wakakula kiapo na wanafanya hii biashara wote wawili pamoja. So watu wakati kumekuwa kumbaya, bibi ameanza kugeuka that yeye ajui, alikuwa anafikiria bwana anafanyanga kazi ya kuuza mashamba. Guys, let us learn from these stories. Let us learn from this hizi vitu Senior Dave anafanya. Sio kila kanisa unafaa kwenda ukiingia ingia, sababu huyu pastor amesema once umeingia pale umejiregister, wewe ni rahisi sana kukumaliza. Mbora tu umekubali kuingia pale na umekubali kukuwa registered na kanisa yetu. Watu kama ni kuomba, kama hauna ukweli na ile kanisa unaenda kuingia, ombea kwako. Kama haujui unaenda kudeal na pasta mgani, ombea kwako. Sio lazima uombewe na pasta ndio ufaulu katika maisha yako. We have to learn. Tusione tu zile vitu zinafanyika then unapuuza. Learn from this. Learn from this. Hawa wameponea tu hivi. Hebu sema kama Senior Dave na Jagi hawangekuwa macho, ni nini tungekuwa tukiongelelea sai? That Senior Dave hapatikani na Jagi hapatikani. Kumbe wamewekewa dawa wakakuwa chizi. Yaani huyu mwanamke aliwaangalia tu hivi akaona hii ni pesa. Kitu ingine imenimake nikasikia ni kama naezalia ni huyu vyenye huyu pastor amesema that Precious is normal. Guys, do you think that Precious anaweza kuwa ako hai ama ameuawa? Hiyo ni kitu yenye hatujajua, lakini tunaomba Mungu, yule Mungu ambaye anafichanga watoto aweze kuficha Precious, na wenye kuuza Precious, yule mwanamke na yule jamaa ni wajinga sana. Kama waliweza kuuza huyo mtoto 20,000, only 20,000 unauza mtoto wako, only 20,000, mtoto mwenye ulibeba miezi 9 ukamchukua ukampeana sababu ya 20,000 yenye bwanako ako na uwezo wa kukupea. Hiyo ndio tu imemake nikamwaga machozi. Nimesikiza hiyo kesi nikamwaga machozi. Vinye tu amesema, "Sorry sir, let me tell you the truth that Precious is no more. Tulimuua." Hiyo kitu imenikula, hiyo kitu nimefeel, hiyo kitu ni mbaya guys. Hawa watu hata sijui wanafaa kufanywa nini. Na mimi sijui kwa nini watu kama hawa wanapelekwa police station na wataachiliwa tu, na wakiachiliwa tu watarudi kwa ile kazi. Mi naona hawa watu wanafaa wanashikwa, wanaachiliwa, mob inamalizana na wao, sababu sioni maana ya kupelekwa police station ati akafunguliwe mashtaka nini nini, sioni maana. Hawa ni magaidi na wamejaa Kenya. Sababu ya hiyo kwenda kufunguliwa mashtaka, wanapeana ongo, wanaachiliwa. But guys, to hope Precious atapatikana. We pray for that baby, that baby girl aweze kupatikana. And Senior Dave and Jage, you are doing a very good work. Jage, you are perfect. Jage unafaa hata kama they are facing it the tough way. That toughness inasaidia sana. Na Mungu azidi kuwazingira, Mungu awapiganie. Ile maombi tunawaombeanga ndio mnakutanga mnapatana na vitu kama hizo, lakini haziwapati. Mnapatana na watu wanafikiria kuwamaliza, lakini hamumalizwi, sababu pia sisi huku nje tunaweza kuwaombea. So guys, Senior Dave and Jage mnafanya kazi mzuri na Mungu awapiganie. Na Jage, usikuje ukaingiwa na shetani mbaya ya kuchukua ongo. Be a truthful person, kuwa mtu wa ukweli, kuwa a good DCI na Mungu atakureward mwenyewe. I love you so much guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.